Huyu mtu anazungumza vitu ambavyo kwa kweli havina tija, havina maana, havimletei yeye heshima wala taifa letu. Na watu wengi hawajui jambo hili. Polepole ni bingwa wa kucheza na upepo, na anachojaribu kukifanya sasa hivi, anatamani kuishi maisha aliyoishi awamu ya tano kwenye awamu ya sita. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Analazimisha kuishi maisha ya awamu ya tano ambayo alihudumu kwa ukubwa kwenye awamu ya sita. Na ataingiaje na maisha yake ya awamu ya tano kwenye awamu ya sita? Ni kwa namna ya kuleta taharuki. Biblia inasema kilichosubiriwa sana kikichelewa kuja, moyo huugua. Vita anayoileta Polepole sasa hivi, Watanzania wajue, huyu anatafuta huruma ya Watanzania, anatafuta kuonewa huruma na wananchi, na kama nilivyosema, anapenda kucheza na upepo. Kuna upepo fulani ameuona kwenye nchi na anataka kupita nao ili mradi aonekane yeye ni sehemu. Sasa ameanza kuzungumzia mambo ya uteuzi ndani ya chama, yani anakibagaza hicho chama chake. Anaona uteuzi haufanyiki sawasawa, hakuna maadili, hakuna nini. Mtu huyu anayesema mambo haya alikuwa ni katibu mwenezi wa hicho chama. Chama hiki leo hakijabadilisha mfumo mkubwa kutoka kwenye awamu ya tano kwenda awamu ya sita, kwa maana ilani ni ile ile mpaka hii mpya iliyotangazwa juzi, ambayo yeye alitumika kuinadi. Misingi na utaratibu wa ufanyaji kazi wa Chama cha Mapinduzi yeye ndiye aliieneza nchi nzima. Leo anasema ile mifumo ni mibaya, lakini mimi nitaka kumwambia amewahi sana kusema. Kwa nini? Kwa sababu teuzi za wagombea mpaka sasa, wagombea wa udiwani na wa ubunge mpaka sasa hayupo ambaye tayari ameisha tangazwa. Kwa maana tumetoka kwenye wilaya, mapendekezo yameenda mkoani, yatakwenda kwenye secretariat, na baadaye kuna baadhi ya nafasi zinakwenda mpaka neki. Sasa mchakato haujakamilika, unawezaje kuona mchakato huu ni mbovu?